Kulala na kujamba. Huna unachokifanya. Mungu, hebu kibariki kizazi changu nisije nikazae mwanaume ambaye hana akili kama wewe. Hivi una shida gani wewe? Yaani unaangalia TV ndani ya masaa 3. Oh, kwa sababu hujui bei yake. Haikuumi. Ndani ya masaa 3 unaangalia TV. Mungu kweli mwanaume ulionipa kiboko. Hili ni furushi la mavi, tena linanukia. Yaani hivi unajua nimekuchoka eh? Walai, next weekend tunaenda wote Masaki. Na kuvalisha kile kipedo kile. Kwa sababu kwanza umejazia. Ukikivaa kile, mbona wazungu tunawapata? Yaani at least ukifanya hivyo, mbona utajua gharama za bili za humu ndani na hutaweza kupoteza poteza hivyo muda kishamba hivyo. Mwanamume mshamba wewe. Yaani masaa 3 tunaangalia TV. Yaani wewe nimekutoa mtaani. Mshamba. Unanuka kinyesi cha nguruwe. Umekuja hapa, umetakata, umeboteka sasa hivi. Tena ubaya zaidi eti unavimba, unanivimbia mpaka mimi. Shame on you.
Umemaliza?
Sijamaliza hapa, kama kuna mingine unataka nikupe.
Leo naomba nikuite jina lako ulopewa na bibi yako huko kijijini. Mbuke. Usirudie tena kuongea maneno yako hayo machafu. Mimi univalishe pedo.
Na sio kipedo peke yake, hata wigi nakuvalisha.
Unasemaje?
Umenisikia?
Unasemaje?